Ili kujadili njia mahususi za kuleta amani maeneo hayo. Viongozi hao waliotia saini mkataba wa amani katika eneo la Orwa hapo jana wameahidi kupigania amani maeneo yao baada ya msururu wa mashambulizi miongoni mwa jamii za Turkana, Pokot na Marakwet, hali ambayo imesababisha maafa ya watu wengine wakilazimika kuhama makwao.
Inaitwa Lomotlia kutoka na.
Hivi hapa tumeletwa na shirika la Interpeace International ikishirikiana na NCIC, shirika ambalo ni ya serikali. Tumekuja hapa kama wazee katika vijiji mbalimbali katika sehemu zetu za huko chini.
Sisi kama wafugaji tunataka amani, kwa sababu tumeachwa nyuma kimaendeleo, kimasomo na kila kitu. Ni wakati wetu sasa kuweka amani. Tuko na counties na mnajua kwamba ugatuzi inafanya kazi, sipo ama haifanyi kazi? Ugatuzi imefanya kazi kwa sababu saizi mashinani tuko na kila kitu, tuko na rasilimali, na ndio sababu tuko na gavana hapa kutoka West Pokot, anaweza tembea na kuhubiri amani kwa watu wake, na sisi pia tunaweza hubiri amani katika kaunti zetu.
West Pokot County pamoja na Turkana County tulianza kitambo, na sisi tumepitia mengi, lakini tukasema hakuna kurudi nyuma, hakuna kuangalia nyuma tena, hakuna kurudi Misri. Nasikia Misri ni mahali tabia iko si mzuri kwa Biblia. Wanasema usirudi Misri, momle na nye Misri, sirudi Misri.
Haya, hawatarudi nyuma. Tunatumai kwamba usalama utaimarika maeneo hayo. Wakazi wa Milimani kaunti ya Samburu wamepata afueni ya maji baada ya kisima cha maji kuchimbwa eneo hilo kwa mara ya kwanza tangu uhuru. Kisima hicho kitawahudumia wenyeji wa shule zilizoko karibu na eneo hilo. Ni mpango uliofanikishwa na pesa za maendeleo ya wadi kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Samburu kwa kima cha shilingi milioni 8.
Leo tunashukuru Mungu na tunashangilia na kufurahi sana kwa sababu tumefaulu na huu mradi wa maji ya Milimani. Area hii ya Milimani hawajawahi kupata maji tangu, tuseme ni tangu uhuru. Tangu zamani hawajawahi kuwa na maji kutoka mifereji. Wamekuwa na shida kwenda kilomita 4, kilomita 5 kutafuta maji. Hasa ya wanafunzi yao ya nyumbani imekuwa ni shida sana kwa upande huu. Lakini niliahidi ya kwamba tutaweza kuwapatia maji vile tungaliweza kufanya kwa haraka sana. Na baada ya kuchaguliwa tuliungana vizuri na department ya maji ya county government ya Samburu, na nikatenga milioni 8 kutoka kwa pesa za Maralal Ward Fund, na ndio imetuwezesha mpaka sasa. Tumechimba maji mengi sana, kuna borehole ina maji mengi sana, maji matamu.
Siku ya leo tunashuhudia tukio la kihistoria. Kwa miaka mingi tangu Milimani ikue, hatujaipata maji. Tumekuwa tumekihangaika sana, hata watoto wengi wamedrop kwa sababu ya hii shida ya maji, wakienda kutafuta maji mbali. Mtoto anakuja akiweka vitabu chini, baada ya homework ni kwenda kwa mbali kutafuta maji.
Ningependa tu kuwahimiza wananchi wa Milimani watunze rasilimali yenye wanapata kutoka serikali. Tumeshuhudia kama serikali ya kwamba uharibifu unaendelea mwingi sana katika kaunti mzima kwa sababu ya watoto kuchezea the solar systems na kuchezea kuharibu vandalism at, let me just call vandalism.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC sasa imetangaza kuanzishwa kwa ushirikiano kati yake na kituo cha mafunzo maalum ukipenda Kenya Institute of Special Education au KISE katika kubuni mpangilio mwafaka wa maslahi ya Wakenya wanaoishi na ulemavu. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliongoza kikao hicho.